Ndugu zangu, tumesikia pale khasais za Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni mtume ambaye kullu khatwatin khataha Rasulullahi fafiha ibra, kila step, kila hatua aliyoipiga mtume katika maisha yake kuna ibra kubwa sana, na khasais zake ni nyingi kama alivyosema mzungumzaji wa kwanza. Hata kile ambacho sisi leo kinatupata katika vikao kama hivi, tunaweza tukatiririkwa na majasho, na majasho yetu yakawa kama hukujitahidi kupakaa baadhi ya vile vyenye kuondosha harufu katika majasho, basi watapata tabu waliokaa karibu na wewe, labda wasikuambie tu, lakini jasho zetu ni jasho ambazo zinaonyesha upungufu wa mwanadamu. Lakini ukisoma sira, jasho la Bwana Mtume walikuwa wakikinga kama miski na mafuta mazuri, wakipakaa katika mili yao, wanasema fanajiduha atyaba tib, linapatikana kwamba ni miongoni mwa mafuta na manukato mazuri mno jasho la Bwana Mtume Muhammad. Ndo mshairi mmoja wa Kiswahili aliwahi kuimba akasema, yashinda miski harufu jasho la Bwana Mtume, yashinda miski harufu jasho la Bwana Mtume. Ni zaidi ya miski harufu jasho la Bwana Mtume. Wewe umempata wapi binadamu jasho lake linanukia mafuta ya miski? Umempata wapi? Basi mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam jasho lake ni manukato. Wanafunzi, tuwe na bidii sana katika kusoma, tusipoteze wakati. Hii elimu ndiyo itakayokufanya kupata makanatan aliyatan katika mujtama. Mmoja katika viongozi wa Bani Abbas alimuuliza kijana, ibnu man ant, we kijana babako ni nani? Sikiliza jibu la kijana mwenzenu alilojibu kumjibu wafalme wa Bani Abbas. Akamwambia, ana ibnul adab. Ibnu man ant? Akamwambia, ana ibnul adab, mimi ni mwana wa adabu. Baba yangu ni nani? Ni adabu. Ana ibnul adab. Akamwambia, ni'ma man tasabta ilai, umejinasibisha, umejipeleka kwa baba aliyekuwa bora mno. Fa innal mar'a min haythu yujadu la min haythu yuladu, wa innal mar'a min haythu yathbutu la min haythu yambutu. Kisha akamalizia akasema, kunibna man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi innal fata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Anasema kuwa mtoto wa baba yoyote, lakini muhimu uwe na adabu, kwa sababu mtu ni pale anapoonekana na kile anachokifanya ndicho kitakachompa sifa na uzuri au ubora, sio pale alipozaliwa. Tukasema kwamba huyu maadamu kazaliwa Marekani atakuwa bora kuliko watu wote. Hapana, almar'u min haythu yujad la min haythu yulad. Wala hii jihawia, sijui ametoka wapi, alitoka wapi, haina maana yoyote kama mtu hana kitu cha kutoa chenye kuwanufaisha watu kikampa yeye umri mwingine katika dunia. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Ile kutajwa tajwa na kuelezwa kama tunavyomueleza Bwana Mtume Muhammad baada ya kuondoka kwake, huu ni umri mwingine, na watu wengi tunawataja akiwemo Imamu Nawawi, mpaka madrasa markazi hii imeitwa jina lake, ni kwa sababu ya khidma aliyoifanya na adabu na tabia na taaluki yake kwa Bwana Mtume Muhammad.